Kwa hiyo sasa Al Masry wanakuja kucheza na Simba ambayo sasa watamkuta Fabrice Luamba Ngoma ambayo walikutana naye wapi? Nusu fainali 2000 na ngapi? 2018. Lakini pia Al Masry watakuja kucheza na Simba ambao watakutana na kikosi kipya, lakini watakutana na wachezaji wachache tu ambao walikutana nao 2018, ambao watamkuta Manula ambaye hachezi, lakini historia yake itaonekana yupo kwenye kikosi. Watamkuta Mohamed Hussein, kipindi hicho alikuwa sio regular starter, kipindi hicho alikuwa amewaka Asante Kwasi. Yani kama lakini pia kuna kitu ambacho hizi rekodi kama zinafanana Simba na Al Masry, kuna kitu fulani kama kinafanana ambacho ni kitu hichi. Ukizungumzia katika hatua ya makundi, Simba katoka katika hatua ya makundi ana pointi ngapi? 13, ambapo Al Masry hajafikia pointi hizo.
E bana, baada ya draw ya kombe la shirikisho lakini pia hata ligi mabingwa barani Afrika tayari wawakilishi pekee wa Tanzania na wazungumzia Simba Sports Club wamekwisha mjua mpinzani watakayekutana naye, kwa maana ya kwamba ni Al Masry kutoka katika mji wa Ismailia nchini Misri. Wanakwenda kwa jina la utani kama Eagle wa kijani, ndio wapinzani pekee ambao watakutana na Simba. Sasa mimi imebidi nizungumze na mashabiki kutaka kujua wao mtazamo wao ni wapi, kwa sababu uchambuzi umekuwa ni mwingi. Itakumbuka si mara ya kwanza Al Masry na Simba kukutana, mara mwisho walikuja kwenye ardhi ya Tanzania mwaka 2018 na waliondoka na matokeo hapo, wakamtoa mnyama wao wakaondoka na matokeo. Mimi naitwa Rashid Kasim na hizi ripoti na kuletea kutoka maeneo ya Fire hapa jijini Dar es Salaam, na naanza kuzungumza na mzee wa Saluti ambaye ni shabiki na mwanachama wa Simba. Karibu ufuatilie mazungumzo yetu.
Mungu mwingi wa baraka na neema. Ijumaa tumetoka kusali Ijumaa, mambo yameenda kama kawaida. Tunamshukuru Mungu na afya tele, tumerejea kutoka Ruangwa. Basi tumerejea kama hivi. Wakati draw inavyopangwa, nilikuwa kwenye gari. Nilikuwa kwenye gari naangalia draw hiyo kupitia Azam Max. Yes, baada ya hivyo nilipokuwa naangalia draw nikasema mchuzi wa bweha unanywewa una moto. Yes, ambapo tumefika jana nilikuwa nina mchoko ile. Maanake umefika bado hujafanya mawasiliano na familia, mmeshindaje nini? Nikasema acha hapa nitulie, kesho walau tuje kupeana habari mbili tatu za kuhusiana na mpira, kwa sababu sisi tunasema we all speak about football. Ndio maana asilimia kubwa na wapenda sana hawa watu Kajenjere TV, kwa sababu ni media ambayo haina chenga, haina mbambamba. Yani kwamba nakukaribisha na ninakuomba wewe unaitazama usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili kuweza kupata taarifa za kina na za uhakika za michezo, kwa sababu ni media ambayo ipo updated sana tukio linapotokea na waona. Kwa mfano niliona taarifa ya msemaji anasema jamani, waandishi wa habari na waombeni airport, na mimi katika wakati ule nilikuwa naelekea Ruangwa na fungua Kajenjere naona wapo live, napata taarifa ya msemaji anasemaje, basi ndio hivyo. Kwa hiyo ni katika kuwaita au kuitana, kukaribishana kwa ajili ya kutoa maoni, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, na mimi nizungumze maoni yangu juu ya mpinzani ambao tuliokutana naye Al Masry, jinsi maoni yangu inakuwaje, unaona itakuwaje, je, ulidhamiria na ikitokea hivi itakuwaje? Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu.
Wanaitwa Green Eagle, jina lao la utani, tai wa kijani, haogopi.
Of course Al Masry, kila timu huwa ina jina lao la utani. Yes, kwa mfano Simba Sports Club huwa wanaita The Lion, ukienda kwenye nani pale. Yes.
Yanga.
Sasa hapo ndo nilikuwa nakuja huko mtani wangu, sasa sijui jina lake la utani ni lipi. Yes. Kwangu mimi naona labda kwa sababu hivi vilabu ni vya zamani sana, labda mababu zetu watatuambia, ila sidhani kama Ndugu zetu hivi kweli wana jina la utani?
Jina la utani la mnyama
Ni The Lion.
La Yanga?
Hapana, hiyo sifahamu. Ndio maana hata Nigeria pia wanaitwa Super Eagle. Kuna timu inaitwa Simba wa Teranga.
Simba wa Teranga.
Kuna yani kila timu inakuwa ina Wolverhampton inaitwa Mbweha, Manchester United ni Red Devils, Chelsea the Blues.
Manchester. Kwa hiyo kwa Yanga
Sasa kwa mtani wangu hapo ndo shida. Sasa mpaka najiuliza hivi hii ni kweli ni timu ya mpira au? Lakini labda tuendelee kuuliza uliza, yawezekana lipo lakini hatujui, kwa sababu hata katika watani zangu katika nani yao wana katiba ambazo zipo mbili zinakinzana. Katiba moja sijui ambayo mzee Magoma ambao wanaitambua, alafu katiba nyingine sijui imeenda, yani katiba ambayo iliyosajiliwa na Rita inasema sisi kwenye hii club hakuna cheo cha rais. Hii club kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti kama sijakosea.
Ndio hiyo alionao mzee Magoma.
Na ndio ambayo imesajiliwa Rita. Lakini hii ambayo baadaye wanasema ni updated, ambayo ni edited, inaweka kuna kipengele cha rais ambayo haijasajiliwa wapi? Haijasajiliwa Rita. Sitakiwi sana kukujaza kwamba wewe unaonaje, hapana. Mwenye akili anadhani atakuwa ameshatambua ndugu yangu. Kwa hiyo twende kwenye mada husika. Nimeona draw. Mechi ni ngumu.
Mechi ni ngumu.
Yes. Na wanasimba tusijifariji kwamba mechi imeisha, hapana. Mpinzani ambao tuliokutana naye hana msuli ule, yani hana msuli mzito kusema huyu ni msuli mkubwa, ila mechi ni ngumu. Kwa nini nakwambia mechi ni ngumu? Kwanza Simba Sports Club, tutambue kwanza hivi vilabu historia zao. Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1935, lakini Al Masry kwa jina maarufu wanaitwa Green Eagle
Tai wa kijani.
wameanzishwa mwaka 1920.
Sahihi, sahihi sana.
Yes, kwa maana kwamba kwa ukongwe Al Masry ni kongwe kwa kuanzishwa kuliko Simba Sports Club. Sijui kama
Watakuwa wanafanana ndugu zenu Yanga.
bado wale ni wakongwe kwa sababu wale ni mwaka 20. Kwa hiyo wana miaka takriban mpaka Simba kuzaliwa ni miaka takriban 14 au 15 huko. Kwa hiyo bado ni wakongwe. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo naona Al Masry wamemshinda Simba kwa ukongwe wa kuzaliwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Al Masry inapatikana katika ligi ya Egypt ambayo inaitwa Egyptian League kama sijakosea,
Ndio ligi namba 1
ambayo katika renki za CAF, sio za mataasisi wala mashirikisho sijui mashirika, katika renki za CAF Al Masry Egypt ni ligi nambari 1
kwa ubora barani Afrika.
kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo Al Masry nayo imebebwa na ni timu ambayo ipo katika ndani ya nani ambayo wana ligi bora. Lakini ligi ya Tanzania tuko takriban namba 6 kama sijakosea. Kama nitakuwa ninakosea au nateleza mtanisahihisha kwa mujibu wa CAF. Tupo sahihi? Kwa hiyo unaona in terms of league na in terms of foundation ya hivi vilabu, Al Masry hapo wapo wamepiga hatua. Lakini sasa tuzipime hizi timu. Al Masry ni klabu ambayo haina historia kubwa sana katika mfumo wa kombe la Afrika, yani kombe la mashindano ya CAF.
Yaani ukiwa na maana hawana rekodi nzuri sana kwenye ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa.
Yes, hawana rekodi nzuri sana kwa sababu hawa Al Masry Wameshawahi kuchukua CAF Winners mwaka 1998, lakini ni timu ambayo bado inajitafuta, na bado inajitafuta. Ni kwa nini? Kuna wapinzani ambao wapo juu yao ambao ni wakali mno kuliko wao. Nikwambie ni yupi? Pale kuna Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Pyramids kwa sasa hivi, alafu na Al Masry. Na hata ukiangalia kwa ligi sasa hivi, wa kwanza ni Pyramid, wa pili ni Al Ahly, wa tatu ni Zamalek, wa nne ni Al Masry. Lakini Al Masry ni ambao wameachwa kwa pointi nyingi sana, ina maana ni mtu wa nne, lakini bado hata akishinda mechi tatu bado hawezi akamfikia mtu wa tatu. Kwa hiyo ina maana yupo katika ligi yenye intensity.
Aliyokuwa anasema kocha wa Yanga.
Yupo kwenye ligi ambayo ina intensity kubwa kuliko ligi yetu. Hilo ni la kwanza. Hacha sasa tuangalie historia ya hivi vilabu katika mashindano ya CAF vikoje. Alafu mwishoni nitakuja kusummarize, je, naiona nafasi yangu Simba Sports Club naiona wapi dhidi ya hii timu? Simba Sports Club ndani ya misimu 10, lakini katika miaka 10 ndani ya misimu 7 mtawalia ameingia robo finali mara 6 mfululizo katika mashindano ya CAF Club bingwa pamoja na shirikisho ndani yake, ambayo huyu Al Masry bado alikuwa anajitafuta. Yes, lakini katika kujitafuta huko huyu Al Masry kapata naye walau kadumbukia mara moja mwaka 2018, alimtoa Simba katika changamoto za magoli ya ugenini, kwa maana kwamba home kwao 0-0, huku Benjamin William Mkapa 2-2, ambayo hiyo mechi pia naikumbuka kipindi.
Mchezo ulianzia Misri.
Yes, ambacho wa mchezo naukumbuka. Hivi mchezo ulianzia Misri? No. Yeah.
Watatuandikia kwenye comment hapo kutusaidia.
Yes, of course. Maanake kuna wakati mwingine katika history, ndio maana history kuna hii tunasema ni the collection of both private and public document. Kwa hiyo inakuwa sijai document vizuri, sikumbuki hapo. Lakini 2018 nakumbuka mimi ndio nimeanza sana kufanya nini? Kuanza kufuatilia mpira in detail, kwa sababu nilikuwa sifuatilii sana kutokana na changamoto za shule, yani chuo nini. Lakini 2018 wakati ndo nipo mwaka wa mwisho sasa, mwaka wa tatu University of Dar es Salaam, nikasema sasa hapa nimemaliza na uwezo wa kufanya nini, wa kuanza kufuatilia mambo yangu, wa kwenda sehemu yoyote ambayo ninayoitaka mimi, kwa sababu hakuna kitu kingine kinafanya nini kinachonizuia. Na hiyo mechi nilikuwepo uwanjani, mechi ilipigwa mvua alafu umeme ukakatika, hiyo naikumbuka. Kipindi hicho nipo mzunguko juu kabisa hivi, kwa sababu si unajua maisha ni progress, ni hatua. Unaanza mzunguko, mzunguko utakaa, utaenda VIPC B mpaka hatua unakuta niko pale kwa Mo pale kwa waheshimiwa. Hizo zote ni hatua. Ile mechi tulitoka 2-2. Kwa hiyo kule kwao 0-0 wakatoa kwa nini? Kwa aggregate ya magoli yani ile yes, na hiyo mechi naikumbuka kabisa.
Wakapita kwa kanuni.
Kikosi cha Simba Sports Club namba 1 alicheza Manula, namba 2 kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Mlipili, namba 3 Asante Kwasi, 4 sikumbuki vizuri, 4 na 5 alicheza Erasto Nyoni na Kotei, na James Kotei. Yes. Namba 6 alicheza Mkude, namba 7 namba 8 sikumbuki vizuri, ila Shiza Kichuya akacheza namba 11, namba 9 akacheza Boko, namba 10 Okwi, Kichuya.
Shiza Kichuya alikuwepo kwenye Emmanuel Okwi alikuwepo.
Yes, ni hivyo ya. Nadhani kikosi kipo sawa. Namba 8 alikuwa Shomari Kapombe. Ndio nilikuwa natofautisha hivyo. Kwa hiyo 1 Manula, 2 Yusuf Mlipili, 3 Asante Kwasi, 4 na 5 Erasto Nyoni na Kotei, namba 6 Mkude, 7 Kichuya, 8 huyu nani Kapombe, 9 Boko, 10 Okwi, 11, 11, yes, 11 Kichuya. Ya kikosi nadhani kilikuwa kiko hivyo.
Shiza Ramadhani Kichuya wa moto kipindi
Yes, nakumbuka hiyo. Kwa hiyo tukatoka mchezo wa 2-2. Kwa hiyo ina maana katika historia ni kwamba amefanya nini? Amenitoa. Kwa hiyo tunavuka hapo sasa. Tunakuja kwenye hawa Al Masry. Wanaonekana kweli hawana mashindano mazuri sana tunapofika katika mashindano, yani tunapofika katika hizi hatua za CAF. Tuangalie katika makundi ambao tuliopangwa katika shirikisho. Je, ilikuwaje? Al Masry vilikuwa vilabu vinne ambavyo alikuwa Al Masry mwenyewe, alikuwa kuna timu inaitwa Black Bull ya Msumbiji, alikuwa ni Enyimba ya Nigeria na ikutana na Zamalek, ambayo katika kundi hili Al Masry kashinda mechi mbili dhidi ya Black Bull, akashinda dhidi ya Enyimba home, alafu akadraw na Zamalek, alafu away akafanya nini? Akapoteza. Ina maana inaonyesha kwamba Al Masry anapokuwa nyumbani anaonekana anajua sana kutumia uwanja vizuri sana wa nyumbani, kwa maana kwamba hakuna mechi ambayo amefanya nini, amepoteza akiwa nyumbani, ila pia away kapoteza. Yes, kapoteza. Lakini Simba Sports Club tunaona katika mechi zote katika home kashinda mechi tatu zote, lakini away kashinda mechi moja. Kashinda away mechi moja dhidi ya CX Sfaxien, lakini pia ka draw mechi moja dhidi ya Bravos de Marquis. Yes, na kafungwa mechi moja dhidi ya Constantine. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba katika hivi vilabu viwili kati ya Al Masry na Simba wote nyumbani wanajua sana kutumia uwanja wa nyumbani. Lakini away ambao Simba kidogo ameupdate ni kwamba away anapata sasa hivi, ilikuwa zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Simba anafanya nini, anashinda away, lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida kuliko Al Masry. Sawa, tunaenda pamoja. Leo nimesema leo tukae, tusisimame tena barabarani, tukae niwalishe wa watazamaji wa Kajenjere jinsi ambavyo soka linavyochambuliwa na hizi timu zinavyochambuliwa. So unamuoji tu mtu anakwambia hawa hawatoki. Sasa hawatoki vipi? Aha, kwa hiyo ndo maana nataka tunaanza from the scratch, tunakuja hadi mwisho. Tunaendelea. Sasa basi katika hii Al Masry wamefuzu vipi? Katika kufuzu tu mpaka kufika hapa. Katika kufuzu kufika hapa, hatua za awali walikutana na timu inaitwa Al Ahly. Al Ahly zipo nyingi, lakini walikutana na timu inaitwa Al Ahly Benghazi ambayo alianzia away.
ya Libya hiyo.
Yes, alianzia away. Katika away akafungwa 3-2. Akaja home ambao kwake naye pia akafanya nini? Akashinda 3-2. Ina maana Al Masry akashinda kwa mikwaju ya nini? Ya penati. Ina maana akafanya nini? Akawa amevuka. Kwa hiyo utaona huku mtu kashinda, huku kafungwa, huku kashinda, alafu kwa mikwaju ya penati. Lakini Simba amefuzu vipi? Katika hatua za awali kakutana na Al Ahly pia, lakini Al Ahli Tripoli ya Libya. Unaona vilabu sana ambavyo vinatoka ukanda wa UNAF. Sijui kama nitakuwa kwa faida ya watazamaji. Kuna kanda nyingi tofauti tofauti. Yes, kuna UNAF, kuna UNIFFAC, kuna Afrika Mashariki, kuna Sub-Saharan. Sawa.
Huu ukanda wetu ndio unaitwa CECAFA.
Huu ukanda watu ni wa CECAFA, ambao katika huu ukanda wa CECAFA unajumuisha hata kwenye Sub-Saharan na ukanda huu humo. Ina maana katika hii UNAF ni vilabu vyote ambavyo vinatoka Afrika ya Kaskazini, ambavyo katika hii Afrika ya Kaskazini ukisikia mababa wa mpira wapo huku, ambapo ukizungumzia wale heavyweight watano ambao ukimchukulia Al Ahly, ukimchukulia Zamalek, ukimchukulia Al Ahly, Zamalek, Pyramids, unaona hawa unakuta hapo ukanda wa nini? Wa Wa UNAF. Lakini katika mataifa pia, katika mataifa yao yamepiga hatua. Mataifa yao yamepiga hatua vipi katika huu ukanda wa UNAF? Pale tunamkuta tuna Egypt, kuna Libya, kuna Algeria, kuna Morocco na kuna Tunisia. Unaona haya mataifa matano. Aise, haya mataifa matano ni magumu sana katika masuala ya mpira. Ina maana ndio maana nilipokuambia tunapoanza kuchambua hapa nikakwambia da, hii mechi sio nini? Sio nyepesi, ni mechi ngumu kwa sababu timu hii ilipotoka imetoka katika taifa la Egypt ambao ni taifa nambari 1, ambao katika ligi yao wana ligi namba 1. Lakini kuachana na hayo, katika hii pia wamekutana na katika zile top 5 nchi zile, unasema nchi tano bora katika mpira zimekutana katika ukanda wa nini? Wa UNAF. Katika hii ukanda wa UNAF unaiona kuna ligi bora, unaona kwenye mataifa bora ya Afrika. Sijui hapa tunaelewana vizuri. Kwa hiyo Simba akakutana na Al Ahli Tripoli 0-0 nyumbani, home kashinda 3-1, akawa amefuzu. Kwa hiyo utaona hata kwenye kufuzu kwao kupoje. Sasa basi tunakuja katika hii michuano. Hii michuano unajua kwa nini nasema mechi hii ni ngumu, lakini Simba ana kila sababu ya kufuzu. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata jinsi walivyofuzu bado Simba amefuzu kwa margin nzuri kuliko hii Al Masry, kwa sababu amefuzu kwa draw alafu kashinda. Huyu mwenzangu kafuzu kwa huyu kafungwa kapita kwa penati. Ukizungumzia katika hatua ya makundi, Simba katoka katika hatua ya makundi ana pointi ngapi? 13, ambapo Al Masry hajafikia pointi hizo. Ameshinda mechi mbili dhidi ya Black Bull na kadraw mechi takriban mbili hivi, akashia na pointi 8 kama sijakosea. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani bado mzani bado unakuwa kwake ni mfinyu. Lakini pia kuna kitu ambacho hizi rekodi kama zinafanana Simba na Al Masry, kuna kitu fulani kama kinafanana ambacho ni kitu hichi. Hizi timu mbili zote zina strength ya kutengeneza nafasi, yani zinatengeneza nafasi sana, lakini pia zinakosa nafasi sana. Kwa hiyo hizo ni rekodi ambazo zinazofanana, ndio maana utaona katika kukosa nafasi, kutengeneza nafasi, utaona katika kutengeneza nafasi zimetengenezwa nyingi sana, lakini kwenye Simba Sports Club inaonyesha zimekoswa nafasi 13, na ambao akiongoza katika kukosa nafasi ni Kibu Dennis. Amekuwa anakosa nafasi nyingi sana, japo anafunga lakini anakosa nafasi nyingi sana, unaona. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa basi tunakuja sasa in term of CAF, renki za CAF hii ikoje? Renki za CAF, Simba Sports Club yuko club namba 6 sasa hivi kwa ubora barani Afrika. Hii Al Masry ipo namba 21. Kwa hiyo hapa itakuonyesha kwamba Simba Sports Club bado yupo kwenye nini? Kwenye mzani mzito kuliko Al Masry. Ndio maana nakwambia tuna kila sababu ya kufuzu ndani ya kutokana na mechi hii, ila sio wa kuwachukulia poa, kwa sababu hii timu imetokea kwenye ligi bora, imetoka kwenye ligi yenye intensity kubwa, ligi ambayo inalipana mishahara mikubwa, ligi ambayo haina makando kando, sijui useme kwamba hii timu ina timu A mwenzake timu ngapi, sijui wapange matokeo, hapana. Unaona? Kwa hiyo unakuta imetokea kwenye ligi bora. Ndio maana nawaambia japo katika mashindano ya CAF haiwabebi kutokana haina rekodi kubwa sana. Japo rekodi ambayo kubwa sana ambao walifikia hawa 2018 kipindi wanamtoa Simba, waliingia pia kwenye nini? Nusu finali, walitolewa na AS Vita Club 2018, ambayo mechi ya home walianzia Al Masry kule ilitoka 0-0.
Ligi ya mabingwa kombe la shirikisho unazungumza.
Hiyo nani, kombe la shirikisho hiyo, yani mimi nachukulia kombe la CAF, ina maana hiyo ni kombe la shirikisho, ina maana alianzia kule home 0-0, Wakaja Kongo, Al Masry akafungwa goli 4 ambalo goli 2 alifunga Jean Makusu Mundele. Yes, ambayo kipindi hicho AS Vita Club ile bado ya moto sana, ambayo kuna wale wote wale wakina Nixon nani Kazadi Kasengu, Jean Makusu Mundele, wakina Nelson Munganga. Kwa hiyo ile nani ya moto sana. Kwa hiyo kwa taarifa fupi naweza kukwambia Al Masry ni timu ambayo kidogo imeonja ladha ya kidogo ya mashindano ya CAF kufika hatua ya nini ya nusu fainali, ambao AS Vita Club kipindi hicho ni AS Vita Club ya moto, akina Nixon Lukongo, akina Juma Shabani, akina Ngonda Fred Muzinga, Nelson Munganga, akina Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo sasa Al Masry wanakuja kucheza na Simba ambayo sasa watamkuta Fabrice Luamba Ngoma ambayo walikutana naye wapi? Nusu fainali 2000 na ngapi? 2018. Lakini pia Al Masry watakuja kucheza na Simba ambao watakutana na kikosi kipya, lakini watakutana na wachezaji wachache tu ambao walikutana nao 2018, ambao watamkuta Manula ambaye hachezi, lakini historia yake itaonekana yupo kwenye kikosi. Watamkuta Mohamed Hussein, kipindi hicho alikuwa sio regular starter, kipindi hicho alikuwa amewaka Asante Kwasi. Yani kama unatema huku unaweka huku. Yes, kipindi hicho. Ina maana Mohamed Hussein alikuwepo, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye kwa sababu. Watamkuta Mzamiru Yassin alikuwepo, ambao hakupata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mchezaji ambaye watamkuta ambaye alikuwepo kwenye kikosi watamkuta ni mchezaji mmoja tu ambaye mpaka sasa hivi naye anapewa namba ni Shomari Kapombe. Ina maana katika kikosi cha kwanza atakutana na wachezaji hawa wawili tu, Fabrice Luamba Ngoma na Shomari Kapombe, ndio ambao wamefanya nini? Wamezoeana. Lakini kuzidi tena kwa hapo aise leo Kajenjere sijui kwa nini leo nina mood madini yanatoka. Yes, nataka watu wafaidike kutokana na Kajenjere. Lakini kuna jambo fulani la kujivunia kabisa katika mechi hii ya Simba Sports Club na Al Masry, wakati timu ambapo itapofuzu, kwamba Simba Sports Club kuna rekodi fulani ambayo imeshafanyika ambayo hakuna timu ambayo imeshaivunja. Yaani timu nyingi zinafikia tu lakini hazivunji. Sawa. Ikumbuke kwamba Simba Sports Club imeshafika nusu fainali klabu bingwa 1974, ambayo huyu CEO wa Simba Sports Club Zubeda Hassan Sakuru baba yake alikuwa anacheza Simba. Kama ulikuwa hujui, hiyo ni exclusive ambayo nakupa hiyo 1974 ambayo Simba Sports Club alifika klabu bingwa. Ambayo haya mashindano yanakuwa yanabadilika sana majina, ambayo sasa hivi wanaita ligi ya mabingwa Afrika. Kipindi hicho kile kilikuwa inaitwa klabu bingwa Afrika. Umeona? Kwa hiyo jina ni lile lile, yani mashindano ni yale yale, ila yamefanya nini? Yamebadilishwa jina CAF Champions League. Kwa hiyo mtu yoyote akikwambia bwana Simba haijafika sijui nusu finali, mwambie 1974 Simba Sports Club kacheza nusu finali klabu bingwa, ambayo kipindi hicho ilikuwa inaitwa ligi ya mabingwa. Tunaelewana hapo?
Na tuko sawa sawa.
Nadhani Kajenjere tutakuwa tunaelewana. Lakini pia 1900 ambao katika hiyo 1974 alitolewa nusu finali na timu inaitwa Ghazl El Mahalla. Katika hii Ghazl El Mahalla inapatikana jimbo fulani linaitwa Kubra. Ina maana watu wengi wanapenda kuita Mahala El Kubra. Ina maana Simba ikatolewa nusu finali na timu hiyo ya kutoka wapi? UNAF. Lakini pia katika mashindano ya tunasema ya shirikisho 1993 Simba ameingia fainali ambayo pia limebadilishwa kombe hilo. Ina maana katika mifumo hiyo ya kombe wanakuwa wanabadilisha majina asilimia mara kwa mara. Kuna wakati Ilikuwa inaitwa kombe la washindi, lakini ni mashindano ambayo yapo chini ya nini? Ya CAF. Ni mpaka uwe na elimu nzuri ya kutaka kuelewa mpira ndio utajua. Lakini ukiwa na akili za kina Godi Yanga huwezi ukajua. Yaani ukiwa na akili za kina Mwalimu Yanga, Godi Yanga, Kevo nini, huwezi ukajua madini haya ambayo ninayokupa. Lakini ukitaka kujua mpira hili utalitambua. Kwa hiyo ina maana mashindano yanakuwa yanabadilika majina kutokana na nani. Kwa mfano nikwambia leo Barclays Premier League ilikuwa haitwi Barclays, imeanza kuitwa Barclays ni kama sijakosea 2002 hivi, kama sijakosea. Kama nitakuwa nimekosea, bila shaka watazamaji wa Kajenjere wanaweza wakafanya analysis hapo nzuri. Kwa hiyo sasa hii tunayoenda ina maana basi katika haya mashindano ya shirikisho ambayo kipindi hicho inaitwa kombe la washindi, Simba akafika fainali, ambayo sasa mtani wangu sasa Yanga akafika nini? Fainali. Ina maana sasa ange
Bana, huyo ni mzee wa saluti, shabiki nguli, shabiki kindakindaki kweli, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba. Umesikiliza hapa akizungumzia uchambuzi wa kina sana baina yao wao Simba na Al Masry, wanajiita Eagle wa kijani ama tai wa kijani, ambao wao ndio watakao kutana na Simba. Al Masry bana wanatokea katika mji wa Ismailia nchini Misri, ndio wamepangwa kucheza na mnyama kwenye hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Sasa mashabiki wa Simba wanajaribu kuona watafanya nini kwa sababu watani zao Yanga wao walicheza mpaka hatua ya fainali ya mashindano haya. So mimi nilikuwa nazungumza naye hapa mzee wa saluti na umesikiliza. Sasa mimi nakukumbusha uwe wa kwanza kupata matukio haya, subscribe channel hii bora sana ya Kajenjere TV. Mimi naitwa Rashid Kasim, hizi ripoti muda wote nikiwa nikikuletea kutoka maeneo ya Faya jijini Dar es Salaam. Nyuma kamera mtu ambaye amekupa picha nzuri sana muda wote anaitwa Edson Luikiza. Hebu subscribe sasa, na nakukumbusha na kusii pia endelea kusalia kwenye mitandao yetu kwa sababu yako matukio mengi unaweza kujionea. Sasa na kuacha kwa sasa mpaka wakati mwingine tena.